Ninataka kumleta mbele zenu Mwalimu Kemboi aweze pia kutujulisha na kutuonyesha kanisa la kweli ni kanisa gani. Karibu mwalimu.
Kwanza nashukuru kwa sababu ya nafasi nzuri, naona tukiendelea vizuri. Na vile vile pia wale ambao huenda wanasikia sauti wakiwa nyumbani kwao pia unakaribishwa tunapojifundisha kanisa la kweli ni gani. Sijasikia mtu akitaja PEFA, SDA, Katoliki, kila mtu amejitetea, yaani kila mtu anaepa vile anaepa, sijasikia. Lakini tukichunguza tutapata kila mtu, kuna mtu mwenye anaenda kanisa inaitwa Church of God, kuna SDA, kuna Anglican. Lakini vile mmejitetea, mmejaribu kuepa, lakini vile mtaepa tuko gangari hapa. Hakuna kuepa. Lazima tuweze kutoboa kila kitu ikuwe sawa. Kwanza ningeomba nisomee andiko moja kuhusu kwanza kanisa. Maana ya kanisa ni nini? Kwanza nashukuru ndugu yangu kwa kusema kanisa ni mwili wa Kristo. Hebu nipatie Kolosai 1:24. Hiyo ndiyo kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Sasa katika mwili wa Kristo iko na viungo vingi. Na hizo viungo vingi ni wanadamu. Hebu soma andiko inasemaje?
Wakolosai 1,
Ninaomba msaidiane. Utamsaidia?
yes,
1:26, 24.
24.
Inasemaje?
Sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu,
Ehe. Nafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu,
tena nayatimiliza katika mwili wangu
tena naitimiliza katika mwili wangu
yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo
yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wa Yesu.
kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake.
Kumbe mwili wa Yesu ndio nini?
Ndio kanisa lake.
Ndio kanisa lake. Sasa mwili wa Yesu ikiwa ndio kanisa, mwili wa Yesu iko na viungo. Wakorintho 12 mstari wake ni wa 27. Sasa hao viungo ndio sisi. Sasa sisi tunapokutanika wawili ama watatu, hiyo ndio inaitwa kanisa. Hapo ndio kuna kanisa la Mungu. Hata waitwe mkombo wa ndizi, lakini wamekutanika wawili, hapo ndio inaitwa kanisa la nani? La Mungu. Hebu soma 12, 12:27.
12:27 pumzi inasema hivi: basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo
Ehe. Sasa sisi tumekuwa mwili wa Kristo
na viungo kila kimoja peke yake.
na viungo kila kimoja peke yake. Kumbe sisi ndio mwili, tumetengeneza mwili wa Kristo ambao ni kanisa la Kristo. Ndio unaona Yesu akasema hivi 18:20 kitabu cha Mathayo. Yesu akasema walipo wawili ama watatu, mimi niko katikati yao. Yaani penye wako watu wawili na watatu wanamwabudu Yesu katika roho na kweli, Yesu wako katikati yao. Lakini ukiona watu wote wenye wamekusanyika pamoja na wamekataa kumwabudu Yesu katika roho na kweli, hiyo si kanisa la Mungu. Maana hata saa hii kuna wenye wamekutanika kwa baa, si kanisa. Kuna wenye wamekutanika kwenye mikutano zao, si kanisa. Lakini wenye wako kwa jina la Yesu, soma andiko inasemaje?
18:20 pumzi yasema hivi: kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika
Ndio. Sasa Yesu anasema waliko wawili ama watatu wamekutanika kwa jina la Yesu.
kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Kumbe Yesu anakuanga penye watu wanaabudu na wanakusanyika kwa sababu ya jina la nani? La Yesu Kristo. Sasa tunauliza, kwa sababu saa hii tuko na kanisa inaitwa SDA, wanaenda Jumamosi. Tuko na Waislamu kila msikiti Ijumaa. Tuko na watu wa Jumapili wamegawanyika kama njugu. Kuna PEFA, kuna Katoliki, kuna Anglikani. Hao wote wanadai kwamba ni kanisa la Mungu. Ukiuliza saa hii mimi, maana mimi ninaenda kanisa inaitwa wana matengenezo. Unaona, sisi ni wana matengenezo, tunapumzika siku ya Jumamosi. Sasa ukiniuliza mimi nitasema yangu ni kanisa la Mungu. Ukiuliza Mkatoliki atasema ni kanisa la Mungu. Ukiuliza PAG atasema ni kanisa la Mungu. MSDA kanisa la Mungu. Sasa tunauliza, ili tujue kanisa la Mungu lazima tupime, tuweke kwenye ratili kanisa la Mungu ili tujue tunajua kwa njia gani. Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Ufunuo 14:12. Hiyo ndio kipimo cha kujua hii ndio kanisa la Mungu. Ukiona watu wamekusanyika pamoja lakini wamekataa hicho, hiyo si kanisa la Mungu. Hata saa hii hapa hao wote wenye wamejitetea hapa saa hii, huyu mzee wa Kiremba na huyu sijui ati sijui ya kanisa la Kristo. Sasa sikiliza na kanisa la Kristo na vile iko. Soma andiko inasemaje? Ufunuo 12.
14:12 yasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Ehe. Kumbe watakatifu wanaomsubiri Yesu. Ehe.
hao wazishikao amri za Mungu
Kitu cha kwanza, hao watakatifu Wanaomsubiri Yesu wanashika amri za Mungu na kitu cha pili wanamwamini Yesu.
na imani Yesu.
Sasa ukiona watu wote hata wenye wanajiita kanisa la Kristo wamekataa amri za Mungu na wanajiita kanisa la Kristo, si ya Yesu. Ukijiona Wakatoliki tunawachukua tunaweka kwa meza. Kama wamekataa amri za Yesu, wamekataa imani ya Yesu, si kanisa la Mungu. Hata wajiita kanisa la Mungu na wamekataa amri za Mungu, si ya Mungu, kwa sababu watakatifu ni wenye wanashika amri za Mungu na imani Yesu. Hiyo ndio kipimo cha kwanza. Sasa tunauliza amri za Mungu ni ngapi? Kutoka 21, wacha nikariri. Amri ya kwanza ya Mungu inasema usiabudu miungu mwingine ila mimi. Kanisa la Mungu la kweli ambalo linamngoja Yesu hawana miungu mwingine. Ukiona kanisa inaabudu Mungu mwingine, hao si kanisa la Mungu. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwanza hapo Wakatoliki wote kuanzia leo hii si kanisa la Mungu. Kwa sababu gani? Wamechonga sanamu ya Maria, wamechonga sanamu ya Yusufu, wamechonga sanamu ya Yesu. Na amri ya pili ya Mungu inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sasa Katoliki kwanza msingojee mwito wa kanisa la Mungu, hiyo ni nje. Amri ya tatu inasema usitaje jina la Mungu bure. Sasa hao wenye wanataja jina la Mungu bure si kanisa la Mungu. Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Watu wote wenye wamekataa siku ya Sabato wajiite Church of God, wajiite kanisa la Kristo, hapo nje watoe. Hawaonekani kabisa, wako nje. Kwa sababu gani? Wamekataa amri za Mungu. Amri ya tano inasema heshimu baba na mama. Ukiona kanisa yote inafundisha watoto wapiga mama zao na baba zao, hii si kanisa la Mungu. Amri ya sita inasema usiue. Ukiona kanisa yote ambayo inaua kwa njia yote, umtoe nje, si kanisa la Mungu. Kanisa la amri ya saba inasema usizini. Ukiona kanisa yote ambayo watu wanazini, hii si kanisa la Mungu. Wanawake wanavaa miniskati, wanavaa longi, wanashuka nywele, wanapaka wanja, hiyo si kanisa la Mungu. Utoke wame mchana. Maana amri ya saba imewakataa. Amri ya nane inasema usishuhudie uongo. Sasa ukiona kanisa ambayo inashuhudia uongo si la Mungu. Amri ya tisa, amri ya tisa ndio uongo. Amri ya 10 inasema usitamani. Hiyo ndio kipimo cha kwanza cha kujua kanisa la Mungu. Sasa nyinyi wote vile mmekaa hivi, mtatuambia kama mko kwenye hizo amri ama mmekataa, mtatuambia. Na kama mmekataa, nyinyi nyote si kanisa la Mungu, mwekwa nje. Nyote kabisa. Jambo lingine ambayo tunapima nayo kanisa la Mungu ni ile ambayo inakubali kusaidia yatima na wajane. Yakobo 1:27. Hiyo ni kipimo cha pili. Kanisa la Mungu linalokumbuka yatima, wajane na masikini. Ukiona kanisa yote ambalo limekataa kukumbuka masikini, ndio unaona saa hii makanisa wamefungua wachungaji ndio matajiri. Unapata unaenda kanisani unabeba sadaka, fungu la 10 ya kuvunja madhabahu, ya kurudisha nyota. Hiyo ni vioski za wachungaji wametunga wenyewe. Hakuna kanisa la Mungu atunaenda na pesa uvunje madhabahu. Hakuna kanisa la Mungu atunaenda unaleta atunarudisha nyota. Hiyo ni kanisa ya wachawi na wenyewe walitunga. Sasa maandiko inasemaje? Kanisa la Mungu lazima ikumbuke maskini.
Dini iliyo safi,
Ehe. Iliyo ya kweli
iliyo na taka mbele za Mungu
isiyo nataka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwatembelea.
ni hii, kwenda kuwatembelea yatima na wajane katika dhiki yao,
Kumbe kanisa la Mungu iliyo isiyo nataka ni kwenda kutembelea wajane, yatima na kulia pamoja na wao. Hiyo ndio kanisa la Mungu. Ukiona kanisa ambayo haina kikapu ya masikini utoe nje. Hata Yesu 12:8 kitabu cha Yohana, Yesu alikuwa anabeba kikapu cha maskini. Ndio unaona kulikuwa na mwizi mmoja anaitwa Yuda. Yuda alikuwa mwizi ndani, anaiba. Yesu alikuwa anakumbuka maskini, lakini saa hii wenye wanakumbukwa ni wachungaji, ati twende tuone kabati ya pasta. Ukiona watu wanasema twende tuone kabati ya pasta, ama mchana si usiku. Watu wanastahili kwenda gerezani kutazama wafungwa, hospitalini kutazama wagonjwa, kupatia watu ambao hawana chakula. Hiyo ndio kanisa la Mungu. Lakini kwenda kuangalia kabati ya mchungaji, haya, hakuna hiyo. Jambo la pili, kanisa la Mungu tunapima aje? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Mathayo 10 mstari wake ni wa 8. Mathayo 10:8. Yesu anasema, hebu soma andiko ya kwanza 10:8 Mathayo.
Mathayo 18 pumzi yasema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu.
Ehe. We, soma vile na vile inaenda. Soma pole pole, inasemaje?
Mathayo 14 pumzi yasema, pozeni wagonjwa,
Ehe. Sasa Yesu anatumana kanisa lake, anasema endeni ulimwenguni mote muwapose wagonjwa.
fufueni wafu,
Jambo la pili, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, tatitoeni pepo.
takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, mmepata bure, mmepata bure,
Atumefanyaje? Atumefanyaje? Ehe, toeni bure.
toeni bure.
Kumbe kanisa la Mungu aliitishi watu pesa. Ukiona kanisa yeyote ambayo anakuambia ati tunakuuzia maji ya upako ama mchana, ati kanisa unaenda Mombasa kama Ezekieli, mimi usitarajie nitakosa kutaja kanisa yako, maana siko hapa kuhukumu, niko hapa kukuonesha makosa ya kanisa yako. Unaona eh? Ati uende ununue kitambaa, ati hii ni kitambaa ya miujiza. Hii ni kanisa ya wachawi wenyewe walitunga. Kanisa la Mungu hakuna nabii, labda leo hii toka hapa, si hapa ni wachungaji wamejaa, labda mchungaji mmoja akuja nitolee. Kuna nabii aliuza maji, kuna nabii aliuza kitambaa ya upako, kuna nabii aliuza nyuzi ya upako, na kuna nabii alirudishia watu nyota. Waleta hata moja. Toeni leo hii. Manabii wote wa Mungu hawakufanya miujiza kwa kuuzia watu. Sasa ukienda kanisa yote ambao wanafanya miujiza na kuuzia watu, hata kama wewe ni mchungaji uko hapa, hiyo kanisa ufunge leo hii. Wache kabisa, maana si ya Mungu. Sasa ya Mungu watu wanatoa pepo bure, hawalipishi. Watu wanafanya ibada, hawalipishi. Lakini kanisa yote yenye wanalipisha, hiyo ni ya wachawi. Ndio unaona Biblia inasema walitunga wenyewe. Jambo lingine, huyu mzee wa Kilemba akaja akasema, huyu Mkorino akaja akasema ati kanisa la Mungu ati lilianzishwa kwenye Mathayo 16:18. Uongo, haisemi hivyo. Inasema nawe Petro, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa, si nitaanzisha. Sasa tunauliza Yesu, hii kanisa ulianzisha lini? Ni wakati ulimwambia Petro ama ni wakati gani? Mwalimu wangu, nipatie Waibrania 12 mstari wake ni wa pili. Yesu alianzisha kanisa lake ama Ufunuo 13:8. 13:8 Ufunuo, alafu rudi 12 hiyo. Hakuanzisha wakati inasema juu ya mwamba huu nitajenga kanisa, si nitaanzisha. Huyu mzee wa Kilemba akasema nitaanzisha. Kwanza kanisa la Mungu wanaume wafuniki kichwa. Ukiona kanisa yenye wanaume wanafunika kichwa kwa ibada ama mchana, si usiku, nitakuonyesha saa hii. Soma andiko linasemaje?
Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima ya mwana kondoo
Ehe, watamsujudia ya cha uzima cha mwana kondoo, ehe, aliyechinjwa tangu kuwekwa.
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Kumbe Yesu alichinjwa kabla msingi ya dunia haijafanyaje?
Itawekwa,
Kumbe Yesu yeye Mungu alimtoa kabla msingi ya dunia haijafanyaje?
itawekwa,
Na kanisa lake likaanzia hapo kabla msingi ya dunia haijafanyaje?
itawekwa.
Na Muisraeli akasema ni wakati yenye aliambia nani? Petro. Hiyo ni uongo. Sasa tunauliza kanisa la Mungu wanaume wanastahili wakaaje? Mwalimu wangu, Ezekieli 22:26.
Yes.
Wanaume wote wenye wanavaa makilemba, hii wa Korino, sijui hadi Jerusalem Church, wakaandika majina. Mungu anasema hizo vitu toeni. Toa. Na ukienda kanisa yenye wanaume wanafunika kichwa, ujue wanawake ndio wameambiwa wafunike kichwa, si wanaume. Bila shaka mwanaume anafunika kichwa anasema kanisa la Mungu aje. Soma andiko linasemaje?
Makuhani wake
22:26 Ezekieli.
26 inasema hivi, makuhani wake
Ehe. 22:26 Ezekieli.
iliyo
Ama huko 22:26 kitabu cha Ezekieli.
20
Ndio hii. Hapa 21:26 inasemaje?
inasema, Bwana Mungu asema hivi,
21:26. Sasa Bwana Mungu anasema hivi kwenye kanisa lake, atuondoe nini?
kiondoe kilemba, kiondoe kilemba,
Ati Bwana Mungu anasema uondoe nini?
kilemba,
Na huyu mzee amevaa nini?
kilemba,
Na Mungu anasema uondoe nini?
kilemba,
Sasa ili uingie kanisa la Mungu lazima uondoe nini?
kilemba.
Wewe mzee utoe kilemba ndio ukuje kanisa la Mungu. Usihubiri na kilemba kwa kichwa, ni makosa. Wakorintho wa kwanza 11:7. 11:7 Wakorintho wa kwanza. Wanawake ndio wanasema wafunike kichwa, si wanaume. Hiyo ndio kanisa la Mungu ambao wanaabudu katika roho na kweli. Soma andiko linasemaje?
Wakorintho wa kwanza ama wa pili?
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake na wa 7 inasemaje?
Biblia inasema, kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunika kichwa
Kanisa la Yesu sasa, kwa maana kweli haipasi mwanaume kufunikwa kichwa
kwa Kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu.
Kumbe mwanaume ni mfano wa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Na astahili kufunikwa nini?
Kichwa.
Kanisa la Yesu wanaume hawavai nini? Kilemba.
Kilemba.
Wanaume hawavai kilemba. Sasa kanisa la Mungu, dakika ni moja, hiyo imetosha kubatiza Israeli.
Dakika ni moja mwalimu.
Tutakubatiza kwa maji mengi, kwa sababu kanisa la Mungu linapeleka watu mtoni na wanabatiza watu ndani ya maji mengi. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Huyo amekuwa ni mwalimu Kemboi ambaye ameweza kutuonyesha kanisa la kweli ni gani. Kwa hivyo nitaweza tukupatia mwalimu Mwisraeli dakika 3 aweze kutusisitiza kanisa la kweli ni ipi. Dakika 3 tafadhali.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafikiria muliangalia kabisa roho ya Mungu ikimuinua mtumishi wake mtume akihubiri Injili.
Amen.
Nayo naomba mtu anisomee hiyo kitabu cha Marko 1:16 haraka haraka kabisa, kwa sababu nalijua na aliwaambia ya kwamba hata Yesu angelishuka hapa, shetani angetuma washirika wake na wakampinga. Yesu Kristo mwenyewe alisema kwamba juu ya Petro nitalijenga kanisa langu na mlango wa kuzimu haitaweza kuishinda. Ujumbe hiyo sio yangu, nayo ni wa Yesu. Kijana mdogo anasema kuwa ni uongo. Ni roho gani iko ndani yake kama sio ya baba yake Ibilisi? Soma kabisa mstari wa 17.
17 Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia, njooni munifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Ndio? Ndio? Tulia hapo kabisa, alafu mwingine atafute Matendo ya Mitume 1. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4. Na nitajichukulia dakika 5 kwa sababu nimeulizwa swali mbili na huyu mtu na yule bishop. Tafadhali nimeomba.
Matendo ya Mitume 1.
Hiyo mumesikia vizuri kwamba kanisa la Kristo hiyo ishajengwa, na nilisema ni katika Israeli, jina lake Israeli ndiyo kusanyiko la kanisa la Kristo. Sasa wanasema ati mimi sijasema. Kanisa la Yesu ina jina Israeli, ambaye hata Yesu mwenyewe hangeweza kulibadilisha hilo jina. Kwa amri ya Mungu alimwambia lazima uzaliwe katika taifa langu Israeli, inayoitwa kwa jina langu, inaloitwa kama ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni ufalme wa Israeli. Soma mara moja bwana, soma Matendo ya Mitume 1:4.
Matendo ya Mitume ngapi? 1:4.
Soma.
Okay, Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ndio. Ndio. Kwa nini? Ndio. Ndio. Tulia kabisa, lakini uende mstari wa 8. Bwana Yesu akasema msitoke Yerusalemu. Hawa kina Petro, manake wamefanywa kwa kanisa, amesulubishwa Yesu. Sasa point ni kwamba wasitoke Yerusalemu. Yerusalemu Israeli, mji wa Yerusalemu iko duniani na iko mbinguni. Sasa huyu jamaa anataka nihubiri injili wa kanisa gani? Kanisa la Kristo. Soma 8.
8 yasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Naam. Ndio. Ndio. Katika, ndio. Ndio. Nenda mstari wa 13, 14 na 15. Jamaa ananionyesha kidole, lakini upate kujua ndugu yangu kile ambaye tunatafuta hapa. Tumeanza tu, lakini bado tunaendelea. Lazima ijulikane, si wawili watatu wakutane msituni huko, hata wajulikani, hata ndoani ya mitume ambayo ni Petro na mitume wengine hawajakufikia, alafu unajifanya unasema we ni kanisa, tumeanzisha sisi ni kanisa, kama huyu jamaa kijana mdogo. Yesu anasema ni juu ya Petro na wao ndio watafua watu katika wapi? Mstari wa 8 imesema nini?
Kwa hivyo muda wako umekamilika.
Mstari wa 8 inasema, nasoma na kichwa kwa sababu jamaa ni mada kabisa, kwa sababu sijui roho gani iko ndani. Inasema ya kwamba injili mtaanzia wapi?
Ukijazwa Roho Mtakatifu katika Yerusalemu, Uyahudi yote, Samaria, mpaka mwisho wa dunia. Sasa wewe ulikutana na mitume wapi? Ndiye akakwambia anzisha kanisa lako? Ni Ibilisi. Kama wale wazee wa Torati waliomwambia katika sheria ya wanafiki hawa, wanasema ya kwamba wanaokolewa katika Torati. Mungu wa Yesu anasema ni Injili, na katika Yesu ndiyo anapatikana uzima wa milele. Ndugu yangu, na wakapewa mitume, si mtu mwingine katika Israeli. Wewe unaweza kujijasia peke yako na wanafiki wanaokuambia kuja hapa upinge. Unapinga wewe ni nani? Kama nina muda nitakuonyesha vile wewe ni shetani mwana wa Ibilisi.
Huyo ni Samson Oyugi kutoka Israel Nineveh ambaye anatuonyesha kanisa la kweli ni gani. Kwa hivyo namleta Simiyu ili aweze kutusaidia kutuonyesha kanisa la kweli ni gani. Karibu kwa dakika 3.
Dakika 3 karibu.
Asante, nasikia ni dakika 3 na pia ni mzuri. Bwana wetu na atukuzwe. Wale ambao wameendelea kutufuatilia, naongezea kwa hivyo vitabu ambavyo tumekuwa navyo. Tunaona Mungu hakuwa anazungumza na watu wengine, alikuwa anazungumza na jamii ya Israeli, na hiyo jamii ya Israeli ndiye anataka watufunze sisi tujue Mungu anataka namna gani. Nataka tuone kitabu hiki katika kitabu cha Matendo 7 mstari wa 37, tuone kanisa limeanzia mbali, si leo, si jana, si juzi, ili tuone tunashika hiyo imani ama tunabuni mambo mengine. Yule amepata, tunaweza soma ili tuokoe wakati.
Biblia inasema hivi: Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Inasemaje? Huyo Musa ndiye alikuwa amezungumza na Mungu na akaja kuambia Waisraeli,
Bwana Mungu atawainulia nabii
na wanasema huyo Bwana Mungu atawainulia nabii,
na katika ndugu zenu
na katika jamii hiyo atainua mwingine kama huyo Musa.
kama mimi, msikieni yeye.
Sasa wanatuomba tumsikie. Endelea, endelea.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani
Huko walipokuwa huko kanisani, huko jangwani. Sasa tunataka tuulize makanisa ya sasa mangapi ambayo yalianza msingi wake huko jangwani?
pamoja na yule malaika alisema naye katika mlima Sinai,
Na hao walipokuwa huko jangwani walikuwa na malaika aliyekuwa anawaletea maneno haya,
tena pamoja na baba zetu,
na ndiye aliyekuwa na baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Na alipokea hayo maneno kutoka kwa Baba wetu wa mbinguni ili atupe sisi. Bwana wetu na atukuzwe.
Amen.
Na ndio nikasema tusipoangalia unaweza kuwa unafuata upepo, mara ya mwisho utakosa cha kusimama nacho. Lakini hapa vizuri pia wanatuambia katika kitabu cha Yeremia huo mlango wa 6 mstari wa 16, wale ambao tunataka pia tunatamani maneno haya turudi tuwaulize hawa.
Yeremia.
6:16
Yeremia 6:16 inasema, Bwana Mungu asema hivi, simama katika njia kuu,
inasema nini? Sasa tusimame katika njia kuu tuulize.
mkaulize habari za mapito ya zamani.
Tuulize hawa jamii ya Israeli huwa mnafanya nini ndipo mnakuwa marafiki wa Mungu?
Hii wapi njia iliyo njema?
Na sasa tuulize njia ya kweli ndiyo gani, ili tuendee katika njia hiyo,
Mkaendea katika njia hiyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
na tukienda hivyo tutapata raha nafsini mwetu.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Hawa walisema, lakini sasa pia tunaweza kuwa na wenzetu hapa ambao pia wanaweza kuwa na jambo kama hilo, tunawaambia enda polepole. Tusome hiyo Yeremia pia 50 mstari wa 5, tuone wanatushauri nini. Na tumesema katika Isaya 2:2 mpaka 4, tuende tujifunze kwa hawa.
Kwa hivyo nashukuru sana. Kitabu cha ulichosema hatutasoma kwa sababu muda wako umekwisha.
Yaani nimesimama dakika 3 zimeisha.
Asante sana.
Hapana.
Huyo ni
Nitakuwa kama ndugu yetu Samson kulalamika, lakini pia ninapenda kukubali.
Amen.
Asante.
Huyo ni askofu wa Church of God, tunamleta Amos Elijah atuonyeshe.
Barikiweni sana, nilitumia dakika 6. Chairman, kaa chini. Unajua hakuna kubabaika. Kanisa ni la Kristo, si lako. Sasa unababaika nini? Nataka kutumia dakika sasa zile nilitumia dakika 6, nikabakisha dakika za maswali. Sawa?
Ulitumia dakika 8.
Nilitumia dakika 8 na nilikuwa nimepewa dakika 15. Sasa hii nataka nitumie dakika 2 tena nibakishe dakika za maswali. Niliwaambia kanisa ni la Kristo. Sawa? Limejengwa juu ya misingi ya mitume. Nisomee Wakorintho 3:11 inasema namna gani?
Korintho wa kwanza
Ndio. 11 inasemaje?
3:11
Inasemaje?
inasema hivi: maana msingi mwingine hakuna
Ndio. Maana msingi mwingine hakuna.
mtu awezaye kuuweka
Hakuna mtu ataweka msingi mwingine
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
yaani Yesu Kristo.
Hiyo ndio kanisa Bwana. Misingi imewekwa. Hata ukiangalia mbinguni ni the same. Yesu Kristo, kanisa si langu, ni la Yesu. Lakini nikiwa nimeunganika na wenzangu 12:12 wa Korintho wa kwanza, sawa? Tukasoma tukaona kwamba hivi viungo vikiunganika ndio vinatengeneza mwili. Hata kusoma. Nataka niangalilie dakika 2. Nataka kutumia tu dakika kidogo. Naye kichwa cha kanisa ni Kristo. Yaani Kristo ndiye anaongoza, sawa? Haya, Kristo akiwa anaongoza lazima kuwe na vitu vinaitwa karama za Roho pale ndani ya kanisa, sawa? Ikiwa na karama za Roho, liwe linahudumu kila siku, hakuna mlango kufungwa. Useme zinafungwa ati siku moja inafanya, hapana. Alafu halina jina la kulazimisha, naitwa kanisa la Yesu Kristo, sawa? Yeye, yani kichwa cha mwili, yani Yesu Kristo ndiye ndio kanisa, sawa? Nimetumia hizo dakika, tukutane kwa maswali.
Huyo ni Mwalimu Amos Elijah akituonyesha kanisa la ukweli ni kanisa gani. Ninamleta Mwalimu Kemboi aweze kutuonyesha kanisa la kweli ni gani.
Kwanza nilikuwa nimetangulia nikasema ndugu Amos ako sawa kabisa kwa kusema kanisa ni mwili wa Kristo. Tunaungana na 100% kwa sababu mwili wa Yesu ndio kanisa. Na kanisa na mwili wa Yesu iko na viungo, na sisi ndio hizo viungo katika hiyo kanisa. Na nikasema hiyo kanisa alikuanza wakati Muisraeli. Hebu narudia andiko nirekebishe huyu Muisraeli. Ujue na mimi ni mtu mzuri na ninarekebisha mtu mwenye anaenda kinyume na andiko. Hebu soma Mathayo hiyo, Mathayo 16:18. Hapo haisemi Yesu alianzisha kanisa, inasema nitalijenga kanisa. Nikakutolea Ufunuo 13:8, inasema yeye ni mwanzishi kabla ulimwengu, msingi wa ulimwengu hujawekwa. Jambo lingine nikatoa andiko Ufunuo 14:12 inasema kanisa la Mungu linapimwa na amri za Mungu na imani ya Yesu. Hata huyu ndugu yangu mwenye amesema kanisa la Kristo, ni kweli kanisa ni la Kristo, lakini hiyo kanisa la Kristo ili tujue, maana hata mimi naitwa kanisa la Kristo, wewe unaitwa kanisa la Kristo. Ili tujue gani ndio ya kweli, maana twendi na wewe pamoja. Ili tujue ni gani ni ya kweli, lazima tutoe vidogezo inayothibitisha hii ndio kanisa la kweli. Unaona eh? Nikawatolea amri 10 za Mungu. Mimi sijaona mtu akuja kupinga. Sijui kama mmepinga. Naona kila mtu mmenyamaza. Kumaanisha nyinyi nyote wenye mnasema kanisa la Kristo, kanisa la Mungu, mmekataa amri za Mungu, nyinyi wote mko nje. Kwa sababu kanisa la Mungu linatii amri za Mungu na inaamini ya imani ya Yesu. Haya, hebu nipatie alafu kidogo tunikosoe tena huyu mzee. Huyu mzee akasema ati neno la Bwana linatoka Israeli. Ni kweli Waisraeli walipewa mahusia yote zamani kabla Kristo hajakuja, lakini walipohasi Mungu akatumia njia nyingine ili kutuma mwanawe ambaye ni Yesu. Waefeso 2:14. Hebu soma andiko hiyo. Waefeso 2 mstari wake ni wa 14. Waefeso 2:14 inasemaje? Waefeso 2 mstari wa 14 mpaka 16. Sasa ile kiambaza ambayo ilikuwa imetutenga sisi na Waisraeli, Yesu akaondoa. Sasa leo hii neno la Mungu haitoki tena Israeli. Neno la Mungu linatoka mbinguni, nataka kuonesha saa hii.
Waefeso 2
Waefeso 2:14 inasemaje?
inasema hivi:
Ehe.
Naomba usome kwa haraka. Waefeso 2 ndugu yangu soma.
14 inasema hivi, inasema kwa maana yeye ndiye amani yetu,
14 inasemaje? Kwa maana Yesu ndiye amani yetu.
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili
Kwanza zamani sisi tulikuwa wawili, Waisraeli na watu wa mataifa, lakini Yesu akatufanya kuwa mmoja.
kuwa mmoja, akakibomoa kiambasi cha kati kilichotutenga,
Yesu akakubomoa ile kiambasi yenye ilikuwa imetutenganisha sisi na Waisraeli.
naye akisha kukiondoa ule uadui
Kumbe Yesu aliondoa hiyo uadui kwa mwili wake pale msalabani.
kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo.
Unaona, kumbe Yesu alipokuja, sasa neno la Kristo alitoki tena Yerusalemu. Neno la Kristo linatokea pale msalabani. Upande gani? Ufunuo 12:6. Hapo sasa. Sasa hii hatuendi Yerusalemu kutafuta neno. Si unaona hata sasa uko hapo unasoma. Hatuendi Yerusalemu. Sasa hii tunasomea hapa hapa. Soma andiko linasemaje? 14:2, 14:6 kitabu cha Ufunuo.
12 ama 14
14 mstari wa 6 kitabu cha Ufunuo.
inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine
Sasa Yohana anaonyeshwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kisha akaona malaika mwingine akiruka.
akirukaruka katikati ya mbingu,
Alikuwa anaruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
Huyu malaika alikuwa na injili ya milele.
awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
Anahubiria watu wote wanaokaa juu ya nchi.
na kila taifa la kabila na lugha na jamaa.
Kumbe si Israeli peke yake, ni kila lugha, kila taifa, kila jamaa. Sasa injili ya Kristo inasikika mawinguni, si Yerusalemu. Kwanza sasa hii Yerusalemu kumejaa majambazi. Neno la Mungu haitoki huko. Yerusalemu na hapa ni sawa tu. Hata juzi juzi wameandamana kwa sababu ya ushoga. Sasa neno la Mungu linatoka mawinguni. Ndio unaona sasa tunasoma imeenda kila lugha, kila jamaa, mpaka Mkikuyu, Mkalenjin mimi, wewe Mluya, unasikia neno, si Yerusalemu.
Asante sana. Huyo ni mwalimu Kemboi, ameweza kutuonyesha kanisa la ukweli ni gani. Kwa hivyo nafikiria kwamba ni muda wa kujibu maswali. Jiandae, nataka walimu wasinikosee, waweze kujibu maswali. Muda ya kufundisha imeisha, tafadhali. Nataka tu mwenye anauliza swali aulize, na yule mwenye anajibu swali nitapatia dakika 2, kinyume na wakati mwingine ambao nakuwa napatia dakika 3.
Niliacha dakika za maswali. Swali langu la kwanza, Matendo ya Mitume 2:46. Ndugu Joseph uko karibu? Kuja hapa baba. Wewe ni mwalimu? Asante. Asante. Mimi hata hiyo tu. Matendo ya Mitume 2:46. Mbio tu, mbio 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 ina.
Kwa sababu ya wengine pia wasome.
Okay. Kwa sababu andiko linasema kanisa hilo likawa likidumu. Hebu nataka usome.
Inasema hivi, 46, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
Je, unakubali kanisa la Kristo lilikuwa linadumu kila siku hekaluni? Wako na lunch hour, wako na morning glory, wako na kila kitu, si kila siku. Je, ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Asante. Swali la pili, 1:13 wa Galatia. Tumeona hapo jibu ni kanisa la Kristo, ibada ni kila siku, si ni kweli? Sasa Wagalatia 1:13 na 14. Haya, asante sana.
Naomba ndugu uweze kusoma maswali yako, alafu tukimleta mwalimu atakuwa akijibu.
Haya, kuna mwingine? Sawa, andika basi. Andika, andika, andika. Ni vizuri kabisa. Imesema ili kanisa likawa lina operate daily. Sawa? Sawa. Sasa ni kweli, si kweli? Very simple. Ukikuja hapa useme ni kweli au si kweli. Number 2, nataka kuuliza maswali mawili alafu ikuje jibiwe, nikuje niulize kwa sababu niliacha muda. Number 2, dini ya Kiyahudi, Galatia 1:13 na 14.
Paulo anasema na alikuwa katika dini ya Kiyahudi kabla sijakuja katika dini ya Kikristo. Sasa je, nataka uniambie utofauti wa hii dini ya Kiyahudi ama kanisa la Kiyahudi hili ni gani kando na hili la Kristo? Asante, karibu.
Nashukuru ndugu Amos, na ni vizuri tuko na wazee, tuko na vijana, masikio yao ni safi kabisa, yanapokea haya maneno. Ndugu ameuliza katika hilo la kwanza, nitarudia, ambayo Matendo 2:46 walikuwa wakidumu katika hekalu Israeli, lakini kwa sasa sisi ndio hekalu, kama vile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19 vile inavyotuambia. Sasa tofauti na vile naye ameuliza, kwa sababu ingelibidi tupande ndege tukienda wapi? Jerusalem. Swali la pili naomba pia arudie ili wengine wapate kusikia, ili tunapojibu wasiwe mbali na kule kuelewa.
Maswali mepesi sana sana sana. Swali la kwanza, je, unakubali kanisa la Kristo lilikuwa lina operate daily? Kwa sababu tumesoma walikuwa wakidumu ndani. Sasa hiyo kanisa walikuwa wana operate daily, ndio au la? Ukizidisha hiyo ni yako. Haya, swali la pili, dini ya Kiyahudi je, ni tofauti na ya Kikristo? Kwa sababu Paulo anasema na alikuwa katika dini ya Kiyahudi, ama na alikuwa Myahudi, ama na alikuwa katika kanisa la Kiyahudi. Je, ni tofauti?
Asante. Kitu ambacho pengine wenzetu hawajajua na pengine watakijua leo, ukiona kitabu cha Zekaria 13 mstari wa 8 na wa 9, wanatuambia tuna vikundi vingapi duniani? Vitatu. Ile inayoenda Ijumaa ibada hawajabadilisha, shika hivyo. Wale wanaoenda Jumamosi hawajabadilisha, wale wanaoenda Jumapili hawajabadilisha. Na Mungu anasema katika hivyo vikundi vitatu, viwili atavikataa na vitakufa, lakini kimoja kitapitishwa kwenye moto kijaribiwe ni kweli ama si kweli. Naomba msomaji 13:8 na 9 ili uelewe na kuongezea hilo kwa mwenye kutafuta maandiko kabla hajafika. Mimi tuseme ni Myahudi kwa sababu imani yangu ni ya Wayahudi. Wakristo pengine watakuja watuambie, na Waislamu pia watakuja watuambie. Na kwa sababu hiyo nataka uongezee kitabu kingine, hiyo Injili ya Yohana 4 huo mstari wa 22, tukiendelea majibu ambaye alikuwa anampa huyo mama Mkanaani, tuone anatusaidia namna gani. Msomaji karibu.
Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote
Katika nchi yote
mafungu mawili yatakataliwa mbali,
mafungu mawili yatakataliwa mbali,
nao watakufa, asema Bwana.
nao watakufa. Umeanza na mstari gani?
8.
Rudia.
Hata itakuwa ya kwamba katika nchi mafungu mawili yatakataliwa mbali,
Tunasikia itakuwa katika nchi yote mafungu mawili yatafanya nini?
yatakataliwa mbali,
Sasa uangalie huko kwa kundi gani, lisije likakataliwa ukawa ndani ukikataliwa,
nao watakufa, asema Bwana wa mabwana.
nao watakufa. Mungu ndiye anayesema, si mimi.
Lakini fungu la tatu
Hilo fungu la tatu
litabaki humo,
na limebakia hivyo, na sasa tunasimama tukisimamia hizo siku tatu. Wale wanaoenda Ijumaa, wale wanaoenda Jumapili, wale wanaoenda Jumamosi. Mafunzo yako unapata wapi?
na wale wanaoenda siku zote.
Kwa hivyo muda wako kujibu swali umeweza kuisha.
Asante.
Naomba wakati mwalimu anapouliza swali tuweze kupata maswali mengine kutoka kwa audience wengine. Karibu.
Najibu na pia nauliza mzee, sawa eh? Nakuuliza swali na wewe ukijibu. Leo hii tunaenda na wewe kanisani. Kwanza huyu ameuliza Swali la kwanza na Daniel ishajibiwa, sitajibu ya kwanza. Ya kwanza inasema walikuwa na mega nyumba kwa nyumba mkate kila siku, si ndio? Hapo ni penye wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekutanika pamoja kabla ya mateso haijaingia. Walikuwa nakula mkate nyumba kwa nyumba kwa sababu walikuwa na moyo mmoja. Lakini mateso ilipoingia kati yao, walitawanyika sehemu mbali. Unaona? Hata hawakuwa tena nafasi ya kula mkate nyumba kwa nyumba, walitawanyika. Unaona, wakatawanyika wakaenda sehemu kote. Ndio unaona hata saa hizi, hata wewe saa hii nikukuuliza, na wewe umekula mkate nyumba kwa nyumba, utajibu hujakula, na hiyo ndio ukweli. Sasa hebu nipatie Wagalatia. Akasoma Wagalatia 1, akasema Paulo anasema mimi nilikuwa katika dini ya Kiyahudi. Ni kweli. Paulo alipokuwa katika dini ya Kiyahudi, dini ya Kiyahudi haikuwa inamwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana 3, Yohana 10:30, Yohana 10:32. Hebu soma hapo inasemaje? Hiyo ndio ilikuwa makosa ya dini ya Kiyahudi. Haikuwa inakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio unaona Paulo alipokuwa katika dini ya Kiyahudi, walikuwa na uwa wote wanaosema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini alipotoka hiyo dini ya Kiyahudi, baadaye akabadilika. Hebu soma 10:32 Yohana 32.
Yohana 10:30.
Alafu msomaji ukue chap chap.
Yesu akawajibu,
Yesu sasa akawajibu,
kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
kazi njema nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba.
Kwa ajili ya kazi ipi
Kwa ajili ya kazi ipi?
katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Kazi gani hii ambayo inafanya mnanipiga kwa mawe? Teremka chini.
Wayahudi wakamjibu,
Sasa hao Wayahudi wakajibu wakasemaje?
kwa ajili ya kazi njema
Kwa ajili ya kazi njema.
hatukupigi kwa mawe.
Unaona Yesu sasa hao Wayahudi wanamwambia Yesu, sisi Wayahudi kwa kazi njema hatukupigi mawe. Unaona eh? Sasa teremka 36 hapo chini inasemaje? 36 hapo hapo tu. 36 ehe.
Je, yeye ambaye Baba alimtakaza
Je, sasa Yesu anasema nyinyi Wayahudi, yule ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni, ninyi mwamwambia
nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu mimi Yesu nalisema.
unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Kumbe Wayahudi waliposikia Yesu ni mwana wa Mungu wakataka kumuua nani?
Yesu.
Sasa Paulo alikuwa katika dini hiyo zamani, lakini alipookoka akakutana na Yesu, alikuwa anaenda Damaski, akaanza kuhubiri Yesu. Matendo ya Mitume 9:20, akahubiri Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Na Danieli nimekujibu. Wayahudi walimkataa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini baadaye walikubali. Sasa nauliza swali sasa, huyu mzee huyu. Sasa nakuuliza swali, kaa tu. Hebu nipatie Wagalatia, nimeandika hapa. Wagalatia 4:25. 4:25 Wagalatia. 4:25. Na nitauliza swali, nitauliza pande zote swali, kila mtu akuja ajibu. 4:25 Wagalatia. Hiyo ni swali ya kwanza.
Wagalatia
4:25 inasemaje?
4:25 inasema hivi: maana Hajiri kama mlima Sinai
Ndio. Unaona Ajiri anafananishwa na mlima Sinai ambayo iko hapa Yerusalemu, ambayo iko hapa Uarabuni.
ulioko Uarabuni,
Hata sasa hivi tukienda tukipanda ndege ama gari tutapata iko hapa Uarabuni.
umelingana na Yerusalemu wa sasa,
Umelingana na Yerusalemu ambayo uko saa hii. Saa hii hapa yenye mzee anazungumzia.
kwa kuwa anatumika pamoja na watoto.
Unaona hii Yerusalemu ambayo iko saa hii hapa inafananishwa na Ajiri. Sasa nasoma 26 nasemaje?
Bali Yerusalemu wa juu
Sasa kuna Yerusalemu mwingine wa juu ni muungwana, naye ndio mama yetu sisi.
ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Sasa swali mzee, wewe Yerusalemu wako ni Ajiri ai yenye iko hapa saa hii, ama Yerusalemu wako ambao unazungumzia ni wa mbinguni? Kuja jibu.
Haya, asante, nasikia vizuri. Nataka tuweze kuangalia katika kitabu cha Waibrania.
Mwalimu, baada ya kuchukua muda mrefu, tukuomba ya kwamba uweze kujibu swali la mwalimu, kwa sababu alikuwa ametaka kujua tu kati ya Yerusalemu ile yenye ametaja na ile yenye ametaja ni gani yako.
Najua ni vizuri tutumie maandiko kwa sababu itaenda kueleza.
Nafikiria kwamba wewe ungeeleza kimuktasari, alafu
Lakini kwa sababu tunahudumia watu wengi, ndio mara nyingi tunatamani tusome. Mimi nitaelewa, nitasema vile nilivyoelewa. Yule ambaye hana maandiko ataelewa nini? Atasoma nini?
Waibrania
Waibrania 11 12 12 12.
11 12
Uanzie huo mstari wa 18.
Mstari wa 18. Biblia inasema, maana hamkuifikiria mlima wa usao.
Sijui kusoma wewe ndio una taabu ama mimi ndio nina taabu. Kwa sababu mambo yameandikwa, wewe ni kusoma na sasa unaanza ku
Inasema hivi. Inasema, maana hamkufikiria mlima uzao kukongwa kukoswa uliowekwa moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlima na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kuistahimili neno lolote lililoamuriwa. Hata wanyama wakiuguzwa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa na kutosha. Hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
Nataka uendelee mpaka 22.
Bali nyinyi
Bali sasa sisi
mmefikiria mlima Sayuni
tumefikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu ulio hai, Yerusalemu wa mbinguni,
na mji wa Mungu ulio hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi wa malaika elfu nyingi.
na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Kwa hivyo nashukuru sana mwalimu.
Asante.
Mwalimu, nimekuwa nikikusikiliza katika mafundisho yako. Hili si fundisho la kwanza. Kuna wakati tulipokuwa tunasema kwamba watu watamiliki ulimwengu ambao utakuja, ambao ni mbinguni. Bali wewe mwalimu ulikuwa ukisisitiza ukisema kwamba tutaenda hapa Yerusalemu ya hapa. Leo umekuja ukatuambia kwamba tutaenda Yerusalemu wa juu. Sasa je, hiyo siku ulikuwa umesahau ama ulikuwa unasema ukweli?
Nasikia tu hilo swali la ndugu yetu, kwa sababu mimi nimewachia njiani, lakini naomba pia tuendelee na hicho hicho kitabu, kwa sababu hilo jibu liko penyewe. Sasa tuende tufike pale. Endelea kusoma hicho kitabu ambacho tumekuwa tukisoma. Mwisraeli usikize vizuri, ili ukienda, nataka uendelee na huo mstari.
Waibrania 12
Uanzie hiyo 23 ukiendelea.
18 23 yasema hivi: mkutano mkuu na kanisa la wasaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyuzwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sasa hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuoshaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameiahidi, amesema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena naidhirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae.
Nataka urudie huo mstari tena.
27.
Yaani vile ambavyo havitakuwa na uwezo wa kustahimili kukaa vitatoka. Vile ambavyo haviwezi kutetemeshwa vitabakia, kama sisi ambao tumeshika imani. Rudia tu huo mstari.
Lakini neno lile mara moja tena litadhihirishwa kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae.
Endelea na 28 sasa.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Kutetemeshwa. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Sasa kama hauamini hii Jerusalem, huenda utabakia gizani. Na sisi tunajaribu kuelezea Israeli tangu ilipoanza huo mji Yerusalem, bado wanaita tu mtakatifu. Hata baada ya kubomolewa bado ni takatifu. Wakati wakirudia kujenga bado ni takatifu, mpaka leo hii ni takatifu. Na waomba mnisikilize ili msihangaike, ujumbe ni wenu.
Kwa hivyo
Karibuni.
Kwa hivyo mwalimu tu, kabla hujatoka hapo, niko na swali. Hilo nitaendelea kulitafuna. Swali lingine ni hili. Wewe unaamini Yerusalemu ama unaamini Yesu Kristo?
Bwana wetu na atukuzwe. Bwana wetu na atukuzwe. Bwana na atukuzwe. Naona ni kama hamukula ama ni namna gani? Kama mmekula, ukienda vitabu vingine wanatuambia sisi tutaandikwa jina hilo takatifu tukiwa katika huo mji. Sisi ni bibi harusi, Mwokozi ni bwana harusi. Usipoelewa hivyo, huenda ukatupa mambo mazuri na ukakosa baraka. Sasa ni sisi tunafanywa upya kama vile huo mji pia unafanywa upya ili twende turithi. Sasa jitayarishe uwe kitu kipya.
nataka tu nipeane mwelekeo kabla ni kuleta uendelee ku. Kuna udhaifu ambao umeanza kuchipuka. Kwa hivyo walimu bado wana hiyo mbinu ya kuepa kujibu maswali, na hiyo ni kitu ambayo inatuudhi sana, kwa sababu kama umeulizwa unaamini Yesu ama unaamini Jerusalem, jibu ni rahisi. Ni wewe kusema mimi siamini Yesu, mimi naamini Jerusalem, ama mimi siamini Jerusalem, naamini Yesu, bila kuenda maswali kwenda hivi hivi, na tunapoteza muda. Tafadhali. Ninataka kumleta mzee huyu aweze kuuliza swali moja. Mzee, karibu. Ataanza kubuy time bila kujibu.
Mimi kanyaga hapo. Wapendwa wa mjambo.
Jambo
Lengo ya kutusanya hapa ni nini?
ni neno la Mungu.
Na tukubaliane kwa hilo neno ama ni mapishano tu ama mchezo mwingine, kitu gani tunatafuta hapa?
Tukubaliane katika neno la Mungu ambalo ni kweli.
Basi tukuje kwa system yenyewe. Lakini vile tunaenda hivi, hatujajua kanisa la kweli ambalo Yesu ndani anakaa ndani mwake. Sababu makanisa hapa iko zaidi ya 200. Kwa hii 200 Yesu ako katika kanisa gani? Hawezi kuwa kwa makanisa yote. Na yote haiwezi kumtukuza. Angalia kitabu cha Yohana mlango wa 10:16. Kanisa la Kristo,
Unauliza swali au unafundisha?
hiyo ni swali.
Asante.
Niko nauliza swali.
Yohana
Swali langu ni Yohana 10:16. Sisi la Kristo ni gani? Kanisa la Kristo ni gani?
16.
Sababu dunia ilichanganyikiwa wakati makanisa yote ilijaa.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta.